Wananchi wa kijiji cha Mwiseme kilichopo kata ya Solwa wilaya ya Shinyanga wameiomba serikali kuwarejeshea huduma za afya kufuatia zahanati iliyojengwa kijijini hapo na kanisa la Anglican Diocese ya Shinyanga kwa kushirikiana na nguvu za wananchi kufungwa tangu mwaka 2009. Kufungwa kwa zahanati hiyo kunadaiwa kusababisha adha kubwa kwa wagonjwa, hususan akina mama wajawazito wanaohitaji huduma za uzazi salama ambao hulazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Ni katika mwendelezo wa ziara za mkuu wa wilaya Shinyanga Josephine Matiro kusikiliza kero za wananchi wa wilaya yake, ambapo anafika katika kijiji cha Mwiseme na anaanza na shughuli ya upandaji miti katika mradi wa ujenzi wa ofisi ya kijiji hicho na baadaye katika mkutano wa hadhara.
Tuna ukosefu wa huduma ya afya katika kijiji hiki. Akina mama wanapata shida wakati wa kujifungua. Hivyo tunakuomba ufuatilie mpango wa mkataba wa ubia kati ya kanisa na serikali ili tuweze kutumia jengo lao liko katika kijiji cha Mwiseme.
Anglikana walianza wakajenga, walipojenga wakajenga hayo majengo na majengo yote yakakamilika. Baadaye Rais Mwinyi alikuja kufungua ile zahanati. Wameanza kwa muda mfupi, matokeo yake ikafungwa ile zahanati kwa kukosa huduma. Hawa wananchi sasa wanahoji kama eneo ni la kwao na wao walishiriki kusomba mchanga na mambo mengi, kwa nini hawa wanaling'ang'ania hili eneo?
Akitoa maelekezo ya serikali, mkuu huyo wa wilaya amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Shinyanga kupitia upya mkataba wa majengo kati ya serikali na kijiji hicho ili serikali iyatumie majengo hayo kutoa huduma za afya kwa wananchi hao.
Kama serikali ni kazi yetu kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Sasa kwanza Mheshimiwa Diwani nikupongeze kwa jitihada hizo, na mimi niagize mkurugenzi yuko hapo. Inapofika tarehe 30 mwezi huu ndio tumeshapata mwafaka wa pale. Sioni ni kwa nini mkataba uchukue siku 3 kusainiwa. Sioni ni kwa nini DMO achukue wiki 2 kuleta madawa pale na waganga. Sioni ni kwa nini wananchi hao waendelee kupata shida.
Kero nyingine zilizowasilishwa na wananchi hao ni pamoja na tatizo la kupanda kwa bei za nafaka, uhaba wa maji, mbegu za mtama na kuwekwa kwa kivuko cha mifugo. Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.